Kutokea katika halmashauri ya Arusha DC, hii ni simu ya dharura. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Neema Daniel aliyekuwa akiishi katika kitongoji cha Tarakwa katika wilaya hiyo ya Arumeru, kitongoji pia cha Tarakwa, anadaiwa kwamba amekutwa akiwa amejiua kwa kunywa sumu ya panya huku akiwa amechanganya kwenye pombe aina ya bia, na chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika. Mwanamke huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36 ni mama wa watoto watatu, na wakati tukio hilo likitokea, inadaiwa kwamba mume wake alikuwa amesafiri kwenda nchini Kenya kikazi.
Mimi nilivyoamka ni mtoto wake ndiye ameniambia mpigie mamangu simu, maana mbona hajaamka. Ndio sasa nikaja nikuangalia mlango hivi umefungwa kwa ndani, nikamuomba jirani mke mwenzangu mwingine simu, nikampigia, kupiga simu inaita kwa ndani. Ndio sasa ni mimi nikaanza kupiga ukunga, maana nimehisi tu kama yuko huku ndani, maana simu inavyoita na achagi simu yake.
Ulipopiga ukunga? Ulipopiga ukunga katokea nini?
Nilivyopiga ukunga watu wakaja wakavunja mlango, ndio akakutwa ameshakufa huko ndani, lakini kulikuwa na chupa na sumu ya panya.
Sumu ya panya imefunguliwa.
Na imepelekwa ikaenda kudumbukizwa chooni baada ya maskari kufika.
Yaani sumu yenyewe anaitumbukiza chooni?
Baada ya maskari kufika ikachukuliwa sasa hapo ndani ikapelekwa chooni Na ile chupa ya bia.
Na ile bia. Jana mara mwisho mliongea nini?
Mara mwisho mimi na yeye tulikuwa tu, ameniambia kwa sasa hivi sijisikii vizuri, kichwa inaniuma. Alafu leo nimeanguka mara mbili sijui kwa nini. Jana jioni. Akaniambia nimeshindwa kupika mboga hii hapa, nimekatakata. Mimi nikaenda nikapika chakula, mtoto wangu akamletea, nikampa na bibi. Akawa sasa anamuita mtoto wangu mdogo ili aje alale naye, maana watoto wake wameenda shule. Huyu mtoto wangu ni mdogo, akasema mimi siendi leo kwa Maflora, maana kuna kipindi niliona nyoka kitandani. Ndio sasa akasema kama aji mimi naenda kulala. Ndio sasa akaja akaenda kulala.
Kwa jana ndo mara mwisho kuongea hivyo usiku?
Eh.
Na aliingia ndani saa ngapi?
Aliingia ndani saa 3.
Na alikuwa na hiyo bia uliona au aliingiza kisiri?
Sijaiona, ndio nimeiona leo asubuhi tulivyovunja mlango.
Na huwa ni mlevi?
Hapana, anywagi pombe kabisa.
Kwa binafsi nakushangaza kwa nini amekunywa bia?
Sijajua sasa hiyo chupa amekorogea sumu, maana tumeikuta tu chupa asubuhi hapo juu ya meza na hiyo dawa panya, mfuko wa dawa panya.
Kuna kipindi labda mshe kugombana aidha nyinyi au na bibi na nani?
Anaga ugomvi kabisa, ni mtu mstaarabu na anapenda kuongea na watu vizuri, anaga shida.
Alishagomba labda na mume wake kwa njia ya simu?
Mimi sasa sijui. Hapana.
Lakini hakuwa na dalili hiyo kabisa.
Hana kabisa.
Kwa hiyo kwa jumla mkiwa kama mke mwenzake, neno lako ni lipi sasa?
Nasema tu Mungu amlaze mahali pema peponi, maana hatujui ni shetani gani amemuingilia akachukua maamuzi gani, maana ni mtu mshauri, ukiwa na shida anakusaidia, na akijua una ugomvi na mtu anakwambia ah, huyu mwachane naye, potezea. Kwa hiyo tujajua ni kilichomuingilia akachukua maamuzi kama hayo.
Kwa wakati mnaishi naye alikuwa ni mtu mstaarabu sana.
Mstaarabu sana. Anajulikana kabisa boma, anajulikana kote Swandeti, ni mtu mstaarabu sana.
Anaitwa mama nani na jina lake?
Anaitwa Mama Flora na jina lake Neema Daniel.
Neema Daniel.
Ana watoto watatu.
Miaka yake ni ngapi?
Ana kama ni wa 97.
97.
87. Ni amezaliwa 87.
Tunaweza kupata picha yake?
Stella.
Alifariki nani kwako?
Ni jirani yetu.
Hebu tuambie ilikuwaje, taarifa ulipata akiwa wapi?
Kikweli sisi hatuwezi kujua shida ni nini, ni kwamba tulisikia tu kilio tukakimbia, tukamkuta amejifungia ndani ya nyumba. Tukaulizia shida ni nini, tukaambiwa amekunywa sumu. Amechukua bia akakoroga sumu ya panya akaingiza ndani ya kanywa. Ndio hiyo wakaitwa serikali wakaja, maana nyumba ilivunjwa, kuna mtu alipitia hapa juu juu.
Akakutwa amekunywa, alafu akakaa kwenye kiti akafanya hivi. Ndivyo sasa ikachukuliwa hatua, ikachukuliwa nyundo, ikavunjwa nyumba. Akakutwa amekaa kwenye kiti. Serikali wakaja wakaikuta kweli ile bia iko chini. Ikachukuliwa ikatolewa nje ikaenda kutupwa. Lakini amechukua sheria mbaya sana. Angetafuta hata ushauri kwa watu wengine.
Labda alikuwa na shida yoyote ninyi kama majirani?
Shida yoyote ni kiongozi kwenye jumuiya yetu. Akikukuta eti umehuzunika na kuuliza una shida gani, unamueleza na kuambia jipe moyo, Mungu yupo, usikate tamaa maana Mungu yupo. Ukikaa siku mbili tatu hujaenda jumuiya, kama Jumamosi tatu imekupita, anakutembelea, anakuambia jamani, mbona hujaja kwenye jumuiya? Njoo kwenye jumuiya kama una shida tuambie sisi kama viongozi. Unamueleza, anakufariji. Yaani kweli huyu dada ametuumiza moyo. Ameacha watoto watatu.
Labda analalaga peke yake kwenye nyumba?
Maana watoto wake wako bodi, watoto wake wawili wako bodi na mtoto mmoja analala na bibi yake. Na huyo mtoto nilimfuata nikamwambia mamako ana shida gani? Kwa nini mamako amechukua hatua hii? Akasema sijui. Wewe ulilala wapi? Akasema nimelala kwa bibi yangu. Hajagombana na mtu yeyote. Akasema hajagombana na mtu yeyote maana babangu hayuko, yuko Nairobi. Hajaacha ujumbe yoyote. Kwa sababu unajua mtu anayelala ndani ya nyumba mwenyewe, ataongea na nani sasa?
Na amekuwa akilewa hivyo mfululizo, ni anakuja mara moja moja?
Si mlevi. Kiukweli sio mlevi.
Lakini kwenye mwili mkuta bia.
Alikutwa bia ndani, ameweka sumu akanywa.
Mwili ulikuwa labda na mapovu?
Haina hata kitu chochote. Alikunywa tu ikatulia.
Naitwa Niki Simeon.
Wewe unatajwa ndio ulienda kuangalia ule mwili lakini bado ukashindwa. Ulivyoenda ulikuta mwili ukoje?
Nilimkuta kama amelala tu hivi lakini hajajisumbua. Ndio nikashindwa kumkagua. Nikawa nimepata uchungu fulani maana kwanza ana nafasi nyingi huyu mama. Ni katibu katika jumuiya kanisani na Januari tulimteua akawa mwenyekiti wa boma. Kwao nilishindwa kumvumilia au kumkagua kutokana na kazi ambayo amefanya kwa muda mfupi ambao tulimweka, maana mimi ndo nilikuwa mwenyekiti, lakini nikaona tumweke mtu mwingine ili aendelee kidogo. Kwa hiyo nilishindwa kumkagua. Ndio.
Lakini mdomoni ukuona labda dalili yote ya kunywa sumu?
Sijaona dalili yoyote, maana sasa hakutapika wala hakujihangaisha, ni kama mtu amejipumzisha tu hivi.
Wewe umemzidi labda katika umri, umemzidi labda katika nafasi, wewe ndio ulimwachia mwenyekiti. Unafikiri ashakuambia shida yote alionayo?
Hapana kabisa. Hata jana jioni saa 12 alipita pale kwangu, akanisalimia, akaondoka. Hakuwa na shida yoyote, akaniambia anaumwa na goti. Na mimi nikamwambia inawezekana ni gauti na kunyemelea. Akaniambia lakini sasa ni mguu mmoja. Nikamwambia hata kidole kimoja gauti inaweza ikakukamata. Basi tukaachana hivyo. Hakusema kabisa ana shida wala ugomvi. Hapana.
Na hajawahi kukuambia ugomvi wote kati ya familia yake labda?
Hapana, kwa kweli tuko tunaendelea vizuri katika kazi ya maendeleo ya boma. Hakuwahi kuniambia kwamba ana shida na mtu yoyote. Ni mtu mchangamfu katika shughuli, yani hawezi akawa nyuma. Alikuwa ni mtu wa pekee tangu Januari tulimuona ni mtu wa tofauti kabisa anavyotusaidia. Ndio.
Kwa hiyo binafsi nakushangaza imekuwaje amechukua maamuzi haya?
Sijajua kwa kweli, bado namwachia Mungu, yeye Mungu mwenyewe ndiye anajua. Maana hata mimi nasema kwa nini hata hajanidokeza ana shida fulani, maana unaweza kumwambia mtu una shida fulani alafu naye akakupa neno moja litakalo kuvusha. Ndio.
Kwa ujumla, ukiwa kama mama mkubwa mkongwe, mtu akiwa na tatizo unamshaurije?
Namshauri kwamba akiwa na mzigo wote uliomlemea katika moyo anaweza akamwambia mtu mwingine, maana ukimwambia atakupa neno la kukuondoa kwenye sehemu ambayo labda ulitazamia kuchukua maamuzi fulani, au hata kama ni mume amekupiga unaweza ukaenda kwa mama mkubwa ukamwambia nataka niende kwenu, yule mama anakurejesha, anakuambia mwanangu, we fanya hivi, omba msamaha, au tatizo hili nenda kwa njia hii, maana litakusaidia. Ndio.
Ndio imeshatokea hivyo sasa, mnafanyaje kama boma?
Tunasema tu Mungu mwenyewe ajue kwamba Kama ni mapenzi ya Mungu tunamwachia Mungu, lakini kama kuna labda ujanja wowote uliomuingilia ni Mungu pia atatoa maamuzi, maana sisi hatuna hukumu ya kuweza kutoa. Ndio.
Labda kunatilia shaka mazingira uliyokuta, labda inawezekana labda kauawa akafanywa hivyo makusudi au
Kwa kweli siwezi kujua hilo tatizo au hayo mawazo ni ya Mungu peke yake, maana mimi ni binadamu, siwezi kujua lolote. Anaitwa jina lake kabisa Bibi nani? Neema. Neema Daniel. Ndio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.